Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tunazungumza juu ya uongozi wa serikali na uongozi wa nchi, wa wananchi. Akiwa kiongozi mkuu anatoa maelekezo, anafanya tathmini ya maendeleo ya nchi, anatengeneza safu za wachapakazi serikalini na kwenye chama chake ambacho ni chama tawala, na anadhibiti utendaji kazi katika serikali na katika chama. Kazi mzito sana, kazi mzito kweli kweli, kwa sababu matarajio ni makubwa, maombi ni mengi na muda ni mfupi lakini huwa unajitahidi kwa nguvu zako zote na kwa baraka zake Mwenyezi Mungu unashukuru ukifanikiwa. Kwa tafsiri hiyo, mimi nafikiri miaka hii mitatu imekwenda vizuri na tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru rais wetu kwamba nchi iko amani na imetulia. Ninapoingia mimi, alipoingia Mheshimiwa Kikwete na alipoingia Mheshimiwa Magufuli, mazingira ni tofauti. Mazingira ya kisiasa, mazingira ya serikali, mazingira ya majirani zetu, mahusiano na majirani zetu. Kwa hivyo hata matatizo vile vile yanahitilafiana uzito wake. Mimi niliingia katika kipindi ambapo uchumi ulikuwa mgumu kweli kweli sana. Kwa hiyo siwezi kulinganisha na walivyoingia wenzangu. Naweza kuzungumza niliyopambana nayo mimi, lakini changamoto ya kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba mnapopeana uongozi, unapojiuzuru au unapostaafu, nchi haitetereki, amani inathibitiwa, watu wametulia, na mahusiano na majirani zetu ni mazuri. Na kwa vigezo hivyo mimi nafikiri rais wetu amefanya vizuri tu, rekodi yake ni nzuri tu katika miaka hii mitatu ya kwanza. Sitaki kulinganisha alivyo uchumi alioukuta, alivyorithi uchumi, hayo anaweza kuyazungumza yeye mwenyewe, lakini mimi ndio yalionikuta hayo zaidi. Yalikuwa matatizo ya uchumi yalikuwa mazito sana. Mapato ya serikali yalikuwa madogo, madai ya mishahara yalikuwa makubwa, nchi ilikuwa haikopesheki kwa sababu madeni yalikuwa makubwa. Kwa hivi changamoto la kwanza ilikuwa ni kufufua uchumi na kuangalia kama tunaweza kujenga mahusiano na nchi zile ambazo zilikuwa zinatupa misaada. Wakati huo ilikuwa ni nchi za Nordic zaidi, nazo zilikuwa zimesema hapana, uchumi hauendi vizuri, nyinyi hamfanyi kazi kwa makini na kadhalika. Nasema mambo yafuatayo yamedhihirika. Kwanza, nilikuwa na kauli mbiu ya uwazi na ukweli. Uwazi huo umeonekana kabisa kabisa. Sasa angalia hawa wafanyakazi feki hawa waliokuwa na vyeti vya ajabu ajabu. Tumekwisha kuonyesha nidhamu hiyo katika watendaji kazi wa serikali, uwazi safi kabisa. Sio wa kujidaidai au kupachika pachika au wa kuazima azima, hapana. Sifa za kazi zinajulikana na kweli unapimwa kwa kutegemea hali halisi. Kwa hivi hilo ni jambo zuri sana sana, na ninavyofahamu mimi limeleta nidhamu sana ya utendaji kazi, hakuna kulegalega tena. Na yeye mwenyewe ni mfano mzuri, anachapa kazi kweli kweli, mimi najua hilo anachapa kazi kweli kweli.
Lakini kwamba zile sifa zinazotolewa katika kutafuta ajira kweli zinafanana na hali halisi, sio fake kama anavyosema Trump, hapana. Hilo ni moja dhahiri kabisa kabisa. La pili ni matumizi ya serikali vile vile yanakuwa ni ya wazi kabisa kabisa kabisa, hakuna kupenyeza penyeza hapa, kudokoa dokoa hapa na pale, imepungua sana sana sana. Kazi hiyo, usimamizi mzuri wa mapato ya serikali pamoja na matumizi yake. Hilo ni jambo lingine ambalo limedhihirika kabisa. Ninapongeza hatua zilizochukuliwa kuhakikisha kwamba tunamiliki rasilimali zetu sisi wenyewe kwa kiwango kikubwa. Ni kweli lazima kuwepo na uwekezaji. Huwezi kusema tu na rasilimali basi nitakuwa tajiri. Hapana, lazima kuwepo na uwekezaji wa ndani na wa nje, lakini kwa masharti au kwa mujibu wa sheria ambazo hazitunyang'anyi faida inayotokana na rasilimali hizo. Marekebisho haya ya sheria yamefanyika katika miaka hii mitatu. Nafikiri sasa tunaweza kujivunia zaidi rasilimali yetu kuliko tulivyokuwa hapo awali. Kwa mfano Tanzanite kwa mfano. Sasa ukisema hii ni ya Tanzania, inadhihirika kabisa kwamba ni ya Tanzania. Kwa hivi kiasi hicho cha kumiliki rasilimali zetu ameongeza sana sana uongozi wake. Hilo ni moja. Lakini vile vile katika kuharakisha mabadiliko ya uchumi na hali ya wananchi, mawasiliano ambako ndiko alikoanzia rais huyu kufanya kazi serikalini yameendelea vizuri sana katika kipindi hiki, ameendeleza zaidi katika kipindi hiki cha miaka 3, tangu ujenzi wa madaraja kwa mfano ile kwenda kule Ifakara, wapi kule wapi, Tabora kwenda Uzinza kule na kadhalika. Mawasiliano ya namna hiyo vile vile ni kielelezo cha maendeleo na kinarahisisha nguvu ya wananchi kujiendeleza vile vile. Hiyo amefanya vizuri sana sana. Kupunguza vikao ambavyo ni vikao vya posho sio vya kazi, hilo nalo ni fanikio moja kubwa sana amelizingatia, na mimi napongeza kabisa kabisa. Maana mara nyingine unatumia vikao kama excuse ya kutufanya kazi. Hilo ni sehemu ya kudhibiti matumizi ya serikali, matumizi ya serikali. Ampanua sana sana huduma ya afya, huduma za afya na huduma ya elimu. Nimetoka kwenye mkutano tu wiki jana hii, nilikuwa nawaambia kule kwamba jambo moja wanaweza kuona fahari sisi ni kwamba kila kijiji kina shule ya msingi, wacha hizo za sekondari. Alafu kwamba tuna lugha moja ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuelimisha, ndio inayojenga utaifa, umoja na ushirikiano wa wananchi. Nalo kwa hivi kuimarisha elimu, kuimarisha huduma za jamii namna hiyo ni maendeleo makubwa sana katika nchi. Lakini zaidi ya hapo, na hakika hili ndio linazungumzwa zaidi, ni kupiga vita rushwa. Vinapiganwa kweli kweli. Ile taasisi ya kupambana na rushwa ile inafanya kazi kweli kweli, na inajua na inatarajiwa na wanajua kwamba wanatarajiwa wafanye kazi na rais. Hilo ni mafanikio mazuri sana. Kwa hivyo wanadhibiti utendaji vile vile. Sasa swali la mitaji kwa ajili ya kuanzisha viwanda hivyo ni swali ambalo bado nafikiri linahitaji kuzingatiwa zaidi. Kwa sababu malighafi ni rahisi. Nchi yetu ni ya kilimo, malighafi tele kabisa, kutoka pamba, kahawa, nini, tele kabisa kabisa. Lakini sasa mitaji ya kuanzishia viwanda, ufundi wa kuendeshea viwanda, sio wa kusoma tu juu ya viwanda, hapana, wa kutenda hasa. Kwa hiyo nazungumza juu ya technical education zaidi.
Maveta haya hayatoshi sana kuanzisha viwanda vya kisasa. Unataka elimu zaidi ya hilo. Tunahitaji. Mimi nafikiri lengo liko vizuri tu, linaelezwa vizuri sana sana, na halihitilafiani na dira niliyoiona mimi. Maana kumbuka hii ya mwaka 2025, dira ya maendeleo ile iliandaliwa wakati wangu mimi, kwamba tunataka tuwe katika, tukifika 25 tuwe nchi yenye uchumi wa kati, eh? Sawa sawa. Mimi nafikiri inaweza kufikika, lakini lazima tuwe makini zaidi kwa know how, hiyo tekniki ya kutendaji hiyo, mitaji na vile vile biashara. Na mtazamo lazima uangalie soko la ndani, kwa sababu kufikiria viwanda kwa ajili ya kuuza nje hutafika mbali sana, lakini humu ndani tuna mahitaji ya viwanda vitakavyotengeneza vitu kwa ajili ya matumizi yetu wenyewe. Ni kipimo kimoja cha maendeleo. Hilo ndio ningalitilia mkazo zaidi katika kipindi hiki kilichobaki mpaka 25. Wawe makini katika kupima matamshi hayo, wawe makini, wawaulize wabunge wao, wawaulize madiwani wao. At least hao na hakika wanajua hatua zinazochukuliwa na zimefikia wapi. Lakini lingine vile vile, tupeane muda wa kufanya kazi. Tupeane muda wa kufanya kazi, wala hujafanya kazi miezi 5 watu wameshaanza kuporomosha. Nini tena hilo, eh? Bunge linakaa miaka 5, wapeni, wacheni wafanye kazi. Serikali inaundwa vile vile, wacheni ifanye kazi. Na ukiwa kazi yako ni kuteta tu, teta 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 teta, hufanyi kazi wewe bwana. Kwa hivyo utatafuta makosa tu na kadhalika. Hapana, hapana, tupeane muda wa kufanya kazi, alafu tupate muda wa kutathmini hiyo kazi iliyofanywa. Lakini kwa kila siku kila siku kuna kuwa na makosa tu makosa tu makosa tu, hapana bwana, hapana. Ninachoona fahari ni kwamba bado Chama cha Mapinduzi ni imara na ndio chama tawala na kinaendelea kutawala vizuri ninavyoona mimi. Hiyo inanipa faraja kubwa sana kwa sababu nilikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na maisha yangu yote yamekuwa kwenye Chama cha Mapinduzi pamoja na TANU. Kwa hivi kipimo kimoja kwangu mimi ya maendeleo ya nchi ni kwamba bado nchi inatawaliwa na Chama cha Mapinduzi, na kipimo kingine, kiwango kingine cha kuonyesha maendeleo mazuri ni kwamba tumekabidhiana madaraka katika hali ya amani na utulivu na umoja wa nchi. Hilo nalo ni fanikio kubwa sana. Na sidhani kwamba imekuwa hivyo tu kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kinachotawala. Hapana, ni sehemu ya culture ya utamaduni wetu sasa wa kisiasa pamoja na kijamii. Ninashukuru sana kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kutawala, na nashukuru kwamba sasa rais amechukua tena na uongozi wa chama. Kwa hivyo anaendeleza tabia tuliyokuwa nayo katika siku zilizopita kwamba mwenyekiti wa chama ni vile vile kiongozi wa serikali. Kwa hivi anaongoza nchi na anaongoza chama na anaongoza watu. Mimi nasema kwa nchi maskini kama zetu sisi za Kiafrika hizi, maendeleo hasa yanategemea nini? Kwamba kuna chakula cha kutosha, kuna elimu ya kutosha kwa kila mtu, na tuna tiba ya kutosha. Maadui hao watatu wakizingatiwa vizuri, nchi inatulia. Sasa tusihangaike sana na, unajua, ukitazama hizo mitandao, majumba ya kisasa hayo na madudu ya namna hiyo, hapana bwana.
Kama tunaweza kuthibitisha kudhibiti kabisa elimu bora ya msingi, alafu kuhakikisha kwamba afya za watu zinakuwa mzuri kwa maana ya matibabu wakipata shida, lakini vile vile kwamba wanakula vizuri, wana afya njema. Nchi imeendelea sana, nchi imeendelea sana kwa sababu hatuna matatizo ya ardhi sisi hapa. Nchi nyingine unakuta watu wanashindwa kulani kuishi kwa sababu hawana sehemu ya kulima au sehemu ya kufuga. Sisi hatuna matatizo kama hayo hata kidogo. Kwa hivi maendeleo yetu tuyapime kwa uwezo huo, na katika hilo mimi nafikiri tumepiga hatua sana, tumepiga hatua sana, isipokuwa kwenye swali la sukari ambalo naona sasa linatiliwa mkazo wa pekee lakini kwamba ndio tunaingiza, lakini kwamba tunaingiza mchele wa kutoka Pakistani unaitwa nini ule? Hapana, wa Pakistani ule wanapenda ku anyway, kwamba hatuna sababu ya kuingiza sisi mchele kutoka Pakistani hata kidogo. Ule wa wapi kule Kyela kule ni mzuri kuliko sehemu yoyote nimepita mimi. Kwa hivi anyway, ninachosema ni kwamba kwa kweli tukisisitiza hilo tunaweza kujigamba kwamba sisi tumeendelea kuliko hao wanaosema wameendelea sana huko, lakini wana shida za afya nini na kadhalika. Kwa hivyo mimi ningalitilia mkazo huo tu basi, elimu, watu hakikisha kabisa unapata chakula cha kutosha, kwamba una access kwa dawa kama unahitaji, inahitajika. Elimu ya watoto inakuwa mzuri, inapatikana kama hivyo alivyofanya nani rais kwamba ni bure, mtoto yote anayetaka kwenda shule anaweza kwenda shule. Hayo ni maendeleo makubwa sana sana, inawezekana. Na mimi nafikiri kwa mwendo huu ifikapo 25 tunaweza tukawa uchumi wa kati.